Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Yangu na kaka yangu Januari Makamba aliweza kueleza yale ambayo wote tungeweza kueleza kuhusu rafiki yetu Ruge Mutahaba, na kwa hakika standard ambayo Januari ameiweka sitaweza kuifikia, na naomba yale maneno yote na hotuba yote ambayo Januari alizungumza juzi pale Karimjee ionekane ndio hotuba na maneno yote ambayo Zitto ameyazungumza hapa Bukoba. Nawapa pole sana watu wa Kagera, jirani zetu, na napenda niwape salamu kutoka Kigoma. Nimeona mbunge wa Bukoba mjini ndugu Lwakatare yuko hapa kwa niaba ya wananchi wa Kigoma mjini. Niwape pole sana kwa msiba ambao umetukuta sote. Mimi na mahusiano binafsi na marehemu kutokana na kazi zake mbalimbali na uwepo wetu hapa na uwepo wa watu wengi Dar es Salaam kumpokea na kumuaga unatupa funzo moja, kwamba licha ya tofauti zetu mbalimbali ambazo tunazo, ziwe za kisiasa, ziwe za kihali, kwa maana hali ya uchumi, lakini Ruge alikuwa na sifa moja kubwa ya kutuunganisha. Na leo hapa tupo kutokana na muunganisho huo, na ningeomba tuendeleze hilo kama njia mojawapo ya kuweza kumwenzi ndugu yetu. Lakini pia Ruge ameonyesha kwamba sekta binafsi iwapo ikipewa nafasi ya kufanya kazi yake, inaweza ikafanya kazi na serikali, ikafanya kazi na asasi zisizo za serikali, na ikafanya kazi na watu mbalimbali. Na kwa hakika Ruge ameweza kuonyesha nafasi gani ambayo sekta binafsi inaweza kufanya kwenye jamii. Na viongozi wa serikali ambao wako hapa, hili ni jambo ambalo wanapaswa kujifunza kutoka kwa marehemu. Mimi kikazi nilikutana na Ruge kwenye kazi yake hizo za kuunganisha watu. Mnakumbuka kulikuwa na msanii alipata matatizo, ndugu Sajuki aliumwa. Ruge akatuita watu na wanasiasa na kadhalika kwa ajili ya kuimba, kwa ajili ya kumchangia. Na hiyo ni ishara kubwa ambayo inaonyesha alikuwa ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo kwa niaba ya kambi yote ya upinzani, vyama vya upinzani, na kwa niaba yangu binafsi, salamu kubwa ambayo ningependa kuitoa ni kwamba kazi ambayo Ruge ameifanya kwa vijana wa nchi hii ni wajibu wetu kuiendeleza, kwa sababu vijana ndio nchi, ndio Tanzania. 70% ya Watanzania leo ni vijana waliozaliwa baada ya mwaka 1990. Na kazi kubwa ambayo Ruge aliifanya ni kwa ajili ya vijana hao. Kwa hiyo tuiendeleze kazi hiyo bila kujali itikadi zetu, tuiendeleze kazi hiyo bila kujali wapi tunatoka, na tuendelee kuwapa nguvu familia waone kwamba kweli walimtoa Ruge kwa taifa na taifa linaendelea kumwenzi Ruge. Asanteni sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.